Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wako wanajifua kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi Disemba mwaka 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kumtangaza kocha mpya, kocha anaofahamika kwa jina la ABDELHAK BENCHIKHA. Kocha huyu mwenye CV kubwa barani Afrika, hususan kubeba vikombe vikubwa likiwamo kombe la shirikisho ameweza kulitoa mara moja akiifunga Yanga katika fainali ya hapo msimu uliomalizika 2022 2023. Bila kusahau kocha huyu ameweza kubeba makombe yale ya African Super Cup ambapo tunashuhudia aliweza kuifunga Al Ahly kwa bao 1-0 msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunashuhudia ni kocha mwenye CV kubwa ambaye ameweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mara baada ya kocha huyu kuwasili, tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Benchi la ufundi waliweza kuongea naye, wale ambao walikuwepo wakina Suleiman Matola, wakina Daniel Kadena. Lakini kwa upande wa viongozi basi kocha huyu aliweza kukutana na wajumbe ya bodi ya wakurugenzi na kuweza kukumbushwa nini ambacho Simba wameweza kukitarget ama malengo ya Simba msimu. Lakini kubwa kuliko, siku ya leo kocha huyu ameweza kuhudhuria kwa mara ya kwanza katika mazoezi ya klabu ya soka ya Simba iliyofanyika Mo Arena Bunju, ambapo kocha huyu ameweza kuhudhuria akiwa na wasaidizi wake ambao aliweza kutoka nao kule katika nchi ya Morocco, katika nchi ya Algeria, ambapo tunashuhudia kocha huyu ameweza kuja na kocha wa viungo bila kumsahau kocha msaidizi Faridi. Kwa hiyo tunashuhudia kocha huyu ABDELHAK BENCHIKHA kwa mara ya kwanza ameweza kuhudhuria mazoezi ya klabu ya soka ya Simba na ameweza kukoshwa na viwango ambavyo vimeweza kuonyeshwa na wachezaji wa Simba, hususan mara baada ya mazoezi yao kumalizika. Basi kocha huyu ameweza kuwasifia wachezaji wa Simba kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza, lakini amewasihi kwa kila mchezaji ambaye atakwenda kumpa nafasi ya kucheza basi apambane kwa kile ambacho alichokuwepo nacho, kipaji chake, basi ili aweze kuendelea kumwamini zaidi, kumpa nafasi. Kwa hiyo tunashuhudia kocha ABDELHAK BENCHIKHA unavyoambiwa huko mazoezini, wachezaji wanacheza kwa kupambana ili kuweza kumshawishi kocha huyu kuweza kupewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kocha huyu ameweza kusema kwamba ameridhishwa na mazoezi ambayo wachezaji wameweza kufanya, lakini ameichukua klabu ya soka Simba wakati mgumu, lakini yeye anaamini kama kocha ni muda wa kupewa muda ili kuweza kuitengeneza Simba nzuri, Simba ambayo kila mwanasoka wa Simba anaiota iwe na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kocha huyu kwa mara ya kwanza amehudhuria mazoezi ya klabu ya soka ya Simba, na kama ilivyo ada ameweza kutoa mazoezi yake na ameweza kutoa mifumo yake ambayo kwa upande mwingine anataka wachezaji waweze kucheza, lakini amewasihi wachezaji wanapoelekea katika mapumziko basi waweze kujitambua na akili yao iweze kufocus katika michezo ambayo Simba kwa sasa wameilenga msimu huu. Kwa hiyo kocha ameweza kuanza na moto mkubwa na waambiwa huko wachezaji wako serious, na kocha huyu ana misimamo kweli kweli. Cha kwanza ameweza kuambia wachezaji hataki mchezaji yote ule achelewe mazoezini. Pia kila mchezaji ajitambue kwa pale anapopewa nafasi basi aweze kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri katika viunga vya Mo Arena siku ya leo, Simba wakianza mazoezi na kocha mpya, na kocha huyu anaonekana kuwa serious na mazoezi yake ni ya moto kweli kweli. Kila mchezaji ameweza kukubali kwa kile ambacho kocha ameweza kukitoa siku ya leo. Kama mwanafamilia wa Lunyas, kitendo cha kocha kuanza mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.